Leo hii na kuua. Ngwele.
Naam chifu.
Hebu nipe.
Hapana baba.
Nguvu ya mapenzi imeninyamazisha, akili yangu nyoni imefungwa kabisa, kama sufi moyoni nimefungwa pole pole, nachezwa na hisia bila sauti, bila neno.
Binti yangu kipenzi,
Sitembei kwa akili yangu tena.
umepata na nini?
Baba, mimi naona kijakazi tusimuue, kwani anatusaidia sana kazi za hapa nyumbani. Na
Chifu, tumuue huyu.
hapana baba, na kama ni makosa, kila binadamu lazima akosee.
Mwanangu kipenzi. Kwa hiyo ulitakaje?
Baba, mimi naomba kijakazi tusimuue.
Azuma, mwondoe hapa.
Mimi ni nyoni, sioni wala sisiki. Nikikosa upendo, akili hunitoroka kabisa. Nikikosa kukuona, dunia inakauka. Kila rangi ya maisha hupotea ghafla. Nimeomba hata siku moja niende mbali, lakini moyo hunirudisha palipo jeraha. Maisha yangu yako mikononi mwa mapenzi. Ukiniangusha, nyoni hufa taratibu, lakini bado naamini upendo, hata kama unanipa machozi, naamini mateso haya hayana maana, kwa sababu yamechagua moyo wangu. Mimi ni nyoni ya nyoni, mapenzi haya ni moto, ni nzito. Nyoni ni nyoni ya kupenda, hata kama penzi yananiumiza. Mapenzi si furaha pekee, ni kuishi kwa maumivu ya kumkosa.
Yaani mdogo wangu sasa hivi himaya inavyopelekeshwa, yaani himaya inaendeshwa kimabavu kiasi kwamba watu hatuna amani. Mtu ana muda mfupi kwenye uongozi, lakini watu tushachoka.
Dada chifu anaendesha himaya kwa mabavu vipi? Wewe ndio umuelewi tu.
Wewe uone mdogo wangu, lakini siwezi kubisha sana.
Yaani yule pale chifu hadi umkosee ndo anakufanyia vitu vibaya. Sasa wewe kakufanya nini? Dada naye bana.
Haya, ngoja nitulie tu.
Sitaki.
Ehe, vipi? Usinidanganye, mimi sio mtoto mdogo. Uniambie kabisa, una mimba? Una mimba? Ehe, mimba ya nani?
Kobei.
Mdogo wangu.
Uone kama umeshaharibu masharti ya himaya? Sasa hapo itakuwaje?
Dada msaidieni.
Sasa hapo cha kufanya inabidi tumsubiri tu mjomba arudi, tumwelekeze, tujue nini cha kufanya.
Kobelo, umeniita alafu umekaa kimya. Kuna shida gani?
Kisinde, baba alitukalisha kikao na anasema eti kwamba sasa hivi hamna kuzurura ovyo ovyo. Kwa maelezo yake anasema kwamba himaya imechafuka sasa na hata kimtu wote kuzurura zurura, yani kuzurura ndani ya himaya haitaki, hasa kwa watoto wake sisi. Sasa kinachoniumiza akili kuhusu binti mzuri, nikisema hatutoki, sasa mimi nitapata nafasi ya wapi kukutana naye?
Kobelo, una mashaka na mimi?
Hapana, hapana kabisa.
Basi ondoa shaka kuhusu hilo. Salama yako utakuwa juu yangu.
Kuna nihakikisha nipo mikononi salama.
Basi lakini unaweza kumsikiza babako anachokiongea kwa upande wa kumpa heshima yake.
Mimi nampenda sana binti mrembo, binti mzuri. Kusema kumsikiliza baba nisione na binti mzuri ni kitu ambacho hakiwezekani kwenye upande wangu.
Hakuna kipingamizi kuhusu hilo.
Nashukuru basi. Ngoja nikapumzike kidogo.
Haina shida mwanangu.
Hakika nakushukuru sana. Hakika umekuwa mwadilifu kwangu. Nimependa kiasi gani ulivyopambana kuokoa maisha ya yule binti.
Ni kweli, lakini juhudi kubwa kafanya.
Ni kweli?
Ni kweli alipambana ili kwamba amsaidie. Alifika njiani alidondoka, ila nikamnyanyua, tukafika kwetu tukamsaidia. Yupo salama.
Sawa. Hakika wewe ni mwanamke shupavu sana. Na wewe ni binti mwadilifu sana. Na kipi ambacho kinafuata baada ya ile adhabu?
Kwanza mtabiri kasema hivi, yule kijakazi hahusiki. Alafu pia inabidi atafute mtu aliyehusika kuingia katika himaya.
Sawa kipenzi changu. Nakuamini.
Kwa kwenda
Na nakushukuru kwa yote jinsi ulivyopambana. Mungu akubariki. Naomba uende kipenzi changu.
Nguvu ya mapenzi imeninyamazisha, akili yangu nyoni imefungwa kabisa, kama sufi moyoni nimefungwa pole pole, nachezwa na hisia bila sauti, bila neno. Sitembei kwa akili yangu tena, natembea kwa maumivu ya kumpenda. Najua napotea, lakini siwezi kurudi kwa sababu
Ngwele. Ni mimi chifu wako Ngwele. Na wewe ndo mlinzi pekee ninayekuamini.
Kelele wewe. Umenitesa sana wewe. Sasa leo ndio siku ya kuteseka wewe. Leta panga hilo.
Kibwe. Hadi wewe.
Chinja huyo.
Hapana! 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 Hapana!
Kijiji cha Dosa, mahali pa siri na giza.
Malkia! Malkia! Malkia!
Vipi tena? Kuna nini?
Nimeota.
Umeota nini tena?
Kijakazi ananichinja.
Punguza hofu kwanza, usiwe na mashaka. Labda ni ndoto tu hizo.
Azuma!
Chifu,
Walinzi wengine wako wapi?
sijui wako wapi.
Mleteni kijakazi. Njoo na walinzi wengine. Nina kikao nao.
Kijiji cha Dosa, mahali pa siri na giza. Himaya inalia, chifu wa zamani anarudi. Nguvu za ajabu, kisasi kinachuja.
Sijajisikia vizuri. Sasa kwa nini jana umenikimbia?
Kiukweli mimi sipendaji mwanaume ambaye anadharau.
Kwa nini mama yangu? Nimekudharau kipi?
Kwa hiyo najisaulisha. Jana si umekuja ukiwa umevaa ile kungu.
Sawa, lakini si ulikuwepo mbali sana. Ulionaje sasa kama niliva?
Haya jamani kipenzi. Si ulikuwa umeivaa hivi inaonekana, alafu pia ulikuwa unaishika. Hata ukiwa kwa mbali unaiona.
Basi sawa. Naomba unisamee mama yangu. Sikujua kama utaiona, afu isitoshe si unajua tena nimejisahau kabisa. Mtu wa chifu ana mambo mengi sana. Naomba unisamee.
Sawa, nimekusamehe usijali. Alafu nimekumbuka. Yaani jana nimeota ndoto nzuri. Yaani nimeota umekuwa mfalme wa himaya ya Dosa.
Hiyo sio ndoto mamangu. Hiyo ni ndoto ambayo yenye ukweli. Kwa sababu hata baba alishasema yeye anapofariki mlisi wake na kuamini. Kwa hiyo ndoto yako hata haijakuongopea, iko sahihi.
Kwa hiyo kama wewe utakuwa mfalme, ina maana hata kuna baadhi ya vitu babako atakuwa amekuambia, kama ile inaitwaje?
Nini? Fimbo ya himaya ya kijiji?
Hamna, sio fimbo. Inaitwa ngaramu. Utajua mahali ilipo eh?
Mama, ng'amo mimi naijua ilipo. Ilipo pale kwenye dari juu. Umeona? Na mimi kama chifu ajaye, kuna adhina gani ya kijiji ama ya himaya iwepo sehemu mimi nikose kujua? Mimi ndo mtoto wa chifu wa mzee Mponda. Mzee Mponda mwenyewe anakaa ananitegemea mimi vitu vingi sana. Hazina zote unasema swala ng'amo tu naijua kiukweli ilipo.
Kwa hiyo mimi nitakuwa malkia na utakuwa mfalme wangu.
Haswa.
Inapendeza sana. Aya basi mimi ngoja niende niwahi nyumbani. Watakuwa wananitafuta wanaogopa.
Samani. Oh, jua unanichanganyaga nikiwa kuna muda kuna kumbe habari. Kishinde. Naomba. Sasa umeiona. Hii ni cheni ambayo nahitaji nikuveshe kwamba ujulikane ni mwanamke wa mtoto wa chifu. Hata mwana himaya yote akikuona ili uweze kupata heshima yako.
Hamna kipenzi, usijali. Mbona bado ni haraka sana. Mimi nitaivaa wakati mwingine. Ngoja mimi niwahi nyumbani.
Hapana, naomba nikuveshe sasa hivi ili mradi himaya ikupe heshima yako. Ni wakati sahihi.
Hapana mpenzi, mimi nitaivaga wakati mwingine. Kwa heri.
Dosa, wewe ni wangu. Kishi.
Malkia wangu.
Ndiyo chifu.
Kijakazi yuko wapi?
Nahisi atakuwa jikoni.
Azuma.
Chief.
Ngwele.
Naam chief.
Nileteni kijakazi hapa. Simuamini kijakazi, hata walinzi wangu. Wote ni wasaliti tu.
Mbona ile ndoto umeiwekea sana moyoni mume wangu? Itakuwa ni ndoto tu ile, achana nayo bana.
Wewe ni msaliti. Yaani unataka kuniua mimi, si ndio eh? Ngwele.
Naam chief.
Azuma.
Chief.
Kamfungieni kule mpaka mtabiri atakapokuja kutoa tamko.
Nifanya nini mimi tena chifu?
Binti chifu, mbona leo una hasira kiasi hiki?
Si baba mambo yake.
Kafanyaje tena?
Na sije tukaongea kwa kasikia. Baba kanikataza nisitoke nje ya hii himaya.
Kumbe ni hilo tu ndio inakufanya uwe na wasiwasi kiasi hicho. Tumsikilize chifu. Kumbuka hii himaya sasa hivi imechafuka sana.
Nishakwambia niko radhi kufanya kitu chochote kwa ajili ya mpenzi wangu.
Binti Nyoni, naelewa hilo. Lakini ukumbuke tukisema tutoke kama kawaida yetu, tunakuwa hatarini. Tunaweza kupoteza hata uhai wetu.
Ya kweli, ngoja tutaangalia.
Tumsikilize chifu anachokisema.
Sawa.
Walinzi wakuu leo wako wapi?
Chief, sijui.
Ina maana hawajarudi nilikowatuma? Ina maana hawa nao ni miongoni mwa wasaliti?
Cheo.
Chewa. Mbona umekawia kufika?
Nilikuwa namalizia utabiri wangu.
Ehe, umeona nini?
Tukae kwanza.
Kalete kiti. Ehe, umeona nini?
Chief, wemaya wa hichi kijiji cha Dosa, kuna mtu ameingia katika hichi kijiji na ndiye anayefanya mauaji yale yale siku zote.
Una maana sio huyu kijakazi?
Kwani yule kijakazi mmemfanyaje? Na kufanya nini?
Nikajua yeye ndo mhusika mkuu ya mambo yote.
Hapana chifu.
Wewe kamfungue.
Unatakiwa uwe makini.
Nilizaliwa kwenye jua la matumaini, nyumba Palikuwa na sauti za kicheko, lakini usiku mmoja moto ukameza ndoto.
Chief, tunatakiwa kuwa makini katika hili.
Sawa. Nashukuru kwa utabiri wako. Unaweza ukaenda.
Uwe na siku njema.
Nikapelekwa himayani, si kwa heshima, nikavikwa.
Kuna mtu tunamtafuta. Je, katika hii kaya mna uhakika mjamficha mgeni yoyote?
Na ikitokea tukabaini kwamba mmemficha, adhabu yake nadhani unaijua. Askari, tafuta kwenye kila pembe ya hii kaya.
Kiongozi, sijabahatika kuona mtu yoyote hapa.
Mna uhakika mjamficha?
Ndio.
Sasa basi, sisi tunaenda. Ila ikitokea umepata taarifa zake, naomba uzifikishe haraka sana. Tumeelewana?
Kipenzi, binti chifu, unajua mimi nakupenda sana,
Nakupenda pia.
lakini na mashaka na mapenzi yetu.
Mashaka gani? Kama mamangu anajua uwepo wako kwangu, babangu hatusumbua.
Hivi unanipenda kweli?
Ndio, nakupenda, ndio maana nipo hapa na wewe.
Sawa. Ila mimi kuna swali nataka nikuulize. Ikatokea kakako amefariki, mwanaume ni kwa wewe, si ndio atakuwa chifu wa imani?
Ndio. Mwanaume atakayenioa endapo kakaangu atafariki, yeye ndo anakuwa chifu, ila sio kwa kakaangu bwana.
Hamna, sijauliza kwa lengo baya kwamba atakufa. Nimeuliza tu kwamba iko hivyo taratibu. Basi sawa kipenzi.
Ila naomba niende nyumbani maana baba anaweza akanitafuta.
Sawa, kwa usalama wako na kuruhusu uende. Hakuna, sipendi kabisa nikuletea utatu na baba yako.
Tulikutana bila ramani ya kesho,
Bye.
Sasa kuwa makini.
macho yakasalimiana kabla ya maneno. Muda ukasimama katikati ya pumzi, ndipo moyo wangu ukapata makazi.
Kiongozi,
Niambie.
mpaka sasa tumeshazunguka katika kaya zote kwenye himaya yetu ya kijiji cha Dosa, lakini hatujafanikiwa kumpata. Tunafanyaje sasa?
Hapo cha kufanya inabidi twende huko huko kwa chifu, tukamwambie tumekagua nyumba mpaka nyumba, kaya mpaka kaya, tujampata. Kwa cha kufanya inabidi tumfuate huko huko polini.
Basi sawa kiongozi, tunaweza kwenda.
Her heart beats louder than the drum.
Haina shida, tuondoke.
A fate decided her time has come. Tulikutana bila ramani ya kesho, macho yakasalimiana kabla ya maneno. Muda ukasimama Katikati ya pumzi ndipo moyo wangu ukapata makazi.
Kobelo, mimi nilikuwa nakuja kwako.
Haikuwa sauti yako tu, ilikuwa utulivu ulionipa ndani ya kelele za dunia. Nilisikia jina langu moyoni mwako, falsafa ya mwanzo.
Sawa, nakusikiliza.
Mimi ni mjamzito.
Mapenzi hayaji kwa kelele, huja taratibu kama alfajiri.
We, safi, vizuri sana. Ya nani hiyo?
Ya kwako.
Oh. Ya kwangu. Wewe. Wewe chizi, ufuzi ama chinu chachi? Alokuambia kwamba mimi nahitaji mimba nawe na kuzaa nawe ni nani?
Lakini Kobelo.
Ah, sitaki lakini. Alafu mbona unajisaulisha wewe dada? Sijai kusema kwamba utafute wako na mimi nitafute wangu. Sijai kukuongelea mimi kwamba utafuta anayekufaa hapa kijijini, ila uachane na mimi.
Kobelo, lakini damu yenu.
Aha. Sawa. Mimi sihitaji na nishakwambia mimi wewe sikupendi.
Lakini Kobelo, mimi sasa nitampelekea nani? Mimi sijakutana na mwanaume yeyote zaidi yako.
Sasa unafikiria mtu kumpelekea wewe, mimi hapo inanihusu nini sasa?
Lakini
Ah! Oya, hebu toka.
Kobelo, lakini
Sitaki. Oya, toka. Ah, kuna oya, toka. Oya, toka. Ah. Kumbe ushaanza kunizuia zuia mpaka unataka kuongea na mtoto wa mfalme kama unaongea na marafiki zako hapa kijijini kwenye himaya. Huyu hapasi kuonekana hata kwenye himaya huyu. Oya. Vipi? Mbona mtu ananichelewesha chelewesha hapa hutaki hata kumpiga mshale? Sasa hiyo ni kazi yake nini sasa? Unanilinda kiko wapi hapa? Piga mshale afe mtu.
Chewa.
Hmm.
Chewa.
Chief, tumezunguka kwenye kila eneo la himaya hii na tumetafuta kwenye kila kaya ya himaya hii, hatukufanikiwa kumuona.
Kama mmezunguka katika himaya hii na hamjamuona, atakuwa wapi huyo? Inapaswa twende mwituni.
Sawa chief.
Nakusikiliza.
Mimi ni mjamzito.
We. Ah. We ni mjamzito?
Ndiyo.
Wow. Safi, vizuri sana. Ya nani hiyo?
Ya kwako.
Ah. Ya kwangu. Wewe. Wewe chizi, ufuzi ama chinu chachi? Alokuambia kwamba mimi nahitaji mimba nawe na kuzaa nawe ni nani?
Lakini Kobelo.
Sina haja lakini. Alafu mbona unajisaulisha wewe dada? Sijai kusema kwamba utafute wako na mimi nitafute wangu. Sijai kukuongelea mimi kwamba utafuta anayekufaa hapa kijijini, ila uachane na mimi.
Kobelo, lakini damu yenu.
Oh. Sawa. Mimi sihitaji. Na nishakwambia mimi wewe sikupendi.
Lakini Kobelo, mimi sasa nitampelekea nani?
Sasa unafikiria mtu kumpelekea wewe, mimi hapo inanihusu nini sasa?
Sijakutana na mwanaume yoyote zaidi yako.
Ah! Oya, hebu toka. Sina haja tena lakini.
Kobelo.
Toka, oya, toka, toka. Oya, toka. Oya, toka. Sasa mkuki una mchele unashindwa kuchoma mtu kama huyo. Choma mtu hata mchele wa mgongo. Sasa hivyo nini? Mapambo. Ah! Ufuzi wewe. Piga mshale.
Niambie mtabiri wangu.
Chifu wangu wa kijiji cha Himaya ya Dosa, sijui nianzie wapi.
Sema tu mtabiri.
Kila ninapopiga ndagu zangu inaonekana huyu mtu ana nguvu kubwa sana, na inaonekana akikipata hichi kitu, hichi kijiji tunakikosa.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Cha kufanya, tunatakiwa tuweke ulinzi thabiti na umakini wa hali ya juu, na inapaswa ilindwe ile ng'aramu.
Ipo ndani au nikachukue nitembee nayo?
Tulia chifu wangu, ukitembea nayo ndio utakuwa umempa uwepesi mkubwa sana wa kuipata. Kinachohitajika ni umakini wa hali ya juu.
Sawa. Unaweza ukaenda mtabiri.
Sawa chifu wangu, uwe na siku njema.
Kijiji cha Dosa, mahali pasiri na giza, himaya inalia, chifu wa zamani anarudi.
Sawa.
Nguvu za ajabu, kisasi kinachuja. Dosa, Dosa, furaha itarudi tena.
Kisinde, kuna kitu kinaniumiza sana kichwa
Kitu gani?
kuhusu baba kuhangaika na mwanaimaya aliyoingia kwenye himaya bila taarifa. Naona kabisa anapoteza muda sana,
Kobelo, chifu akiwa kama kiongozi wa himaya hii ana kila sababu za kuhakikisha usalama ndani ya kijiji. Japokuwa anapoteza muda mwingi sana kwa kuhangaika kitu ambacho wote hatuna uhakika nacho.
kwa sababu kitu ambacho kinaniumiza mimi akili, habari ya kusema kwamba eti hata sisi tusitoke nje ya himaya bila na walinzi, ama tusitoke kabisa tuwe ndani ya pale pale himaya. Sasa mimi kama mimi siwezi eti nikae nikose kwenda kumwangalia binti mrembo. Huo muda ninao kweli wa kukaa ndani ya himaya muda wote?
Sawa. Labda tulizane mimi na wewe, tunafanyaje?
Mimi siwezi. Mimi siwezi. Hiyo yeye tu.
Sawa. Ulipo?
Nipo.
Basi nyamaza. Nyamaza basi. Sawa. Nisikilize mimi. Nisikilize. Tutakaa kifamilia, tutarekebisha kila kitu, kitakuwa sawa. Yaani wewe kama kukosea mdogo wangu umeshakosea. Sawa mama? Twende kapumzike.
Kijiji cha Dosa, mahali pa siri na giza. Himaya inalia, chifu wa zamani anarudi. Nguvu za ajabu, kisasi
Chewa.
Chewa.
kinachuja.
Chifu, tumezunguka kila eneo la himaya hii na tumetafuta kila kaya la himaya hii, hatujafanikiwa kumpata.
Dosa, Dosa.
Kama mmezunguka katika himaya hii na hamjamuona, atakuwa wapi huyo? Inapaswa twende mwituni.
Sawa chifu.
Kijiji cha Dosa, mahali pa siri na giza. Himaya inalia, chifu wa zamani anarudi. Nguvu za ajabu, kisasi kinachuja.
Mbona sio kawaida kabisa? Inakuwaje hadi muda huu hajafika?
Halo, hata mimi nashangaa.
Ningepajua kwao, ningeenda moja kwa moja mpaka kwao kumfuata.
Kwani hakuelekeza atokea familia gani?
Hapana. Hakuwahi kuniambia anatokea familia gani. Lakini yeye ananiambiaga tu kwamba ikifika wakati nitapajua tu kwao.
Kobelo, isije kawa ndio yule mtu anayetafutwa.
Wewe umeishiwa maneno ya kuongea au? Unataka umsababishie matatizo mke wangu? Yule unafikiri kumuona kwake anaweza kamuua mtu yule? Au unategeza tu chuki ili mradi nimuone mbaya? Oya.
Ni hisia tu. Sina maana mbaya kwake.
Kijiji cha Dosa, mahali pa siri na giza. Himaya inalia, chifu wa zamani anarudi. Nguvu za ajabu, kisasi kinachuja. Dosa, Dosa, furaha itarudi tena. Cha Dosa, mahali pa siri na giza. Himaya inalia, chifu wa zamani anarudi.